Swahili with you.
Naweza kujaribisha Kiswahili changu pamoja na nyie.
Every day I need to know if I'm getting better or not.
Kila siku najaribu kuona kama nakuwa bora.
Namweza niruhusu kutumia Kiswahili? Rafiki zangu niambie kitu. Sema
Ehe.
Yeah, let me try this again. Rafiki zangu niwaambie kitu. Sema
Ehe.
I'm getting good. Wait. Bata la leo hapatatosha hapa. I'm telling you.
Nakwambia
I'm so happy to be in Dar es Salaam.
ninayo furaha sana kuwepo Dar es Salaam.
I want to teach you something. I want to know how many Tanzanians know about the music chairs.
Nataka niwafundishe kitu na najaribu kuuliza kama wangapi wanajua mchezo wa mziki na viti.
How many of you know about the music chairs?
Wangapi wanajua? Wanajua.
We have a competition now.
Tunao washindani tayari.
Here, I want to teach you how this works.
Nataka kufundisha jinsi ninavyofanya kazi.
We have 6 chairs,
Tunavyo viti 6 hapa,
but we have 7 Tanzanian competitors.
lakini tunao washindani 7 wa Kitanzania.
Can we give a big round for our 7 competitors?
Tuwapigie makofi kidogo.
So here's how this works.
Hivi ndivyo inavyofanya kazi sasa.
The music is going to start playing, and you have a couple of rules.
Mziki utapigwa, na lakini kuna sheria.
First rule, you have to dance.
Sheria ya kwanza, lazima ucheze.
If you don't dance, you get disqualified.
Kama uchezi unakuwa umeshindwa.
The second rule, you have to keep moving.
Sheria ya pili, lazima uwe unatembea.
So you have to move and you have to dance.
Kwa hiyo unatakiwa ucheze huku unatembea.
Mzuri sana. And then the third one,
Sheria ya tatu, sheria ya tatu,
the third rule, when the music stops,
mziki ukisimama tu
you have to sit down quick.
lazima ukae haraka haraka.
But the rule is this: you cannot use your hands.
Lakini sheria ni hivi, hauruhusiwi kutumia mikono,
You can only use your butt.
unatumia tu hapa.
Hapa tu.
Tu.
Hapa.
Tu.
So the third rule is hapa tu.
Kwa hiyo sheria ya tatu tu.
Are you ready?
Mpo tayari?
Upo tayari? Are you ready?
Mpo tayari?
The winner will win an iPad, a brand new tablet,
Na mshindi atashinda tablet mpya kabisa.
and then number 2 will have a brand new football
Na mshindi wa pili atapata mpira mpya kabisa.
signed by Ronaldinho.
Umewekwa sahihi na Ronaldinho.
No, it's not signed by Ronaldinho, but it's a brand new football.
Hapana. Haujawekewa sahihi na Ronaldinho. Lakini ni mpira mpya.
Sawa, are you ready?
Sawa hiyo. Mpo tayari?
DJ, are you ready?
DJ yuko tayari?
Hapa tu. Hapa tu. Are you ready?
Mpo tayari?
Are you ready?
Mpo tayari?
DJ.
Ça sent l'atmosphère du ciel.
Oh, rafiki, pole. Moja, mbili, tatu.
Pole sana.
Pole sana, pole sana. Ay, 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 ay.
Ai.
This is a women's world right here.
Hii ni vita ya wanawake sasa hapa.
This is a women's world right here.
Hii ni vita ya wanawake hapa.
Ay, ay, ay.
Ai.
You want the iPad?
Unataka tablet?
You want the tablet? Uh-huh. We only have one.
Lakini tunayo moja tu.
You're going to have to, one of you have to leave with the football.
Mmoja lazima ashinde mpira.
I know.
Najua.
Are you ready?
Uko tayari?
DJ! Hongera! To the champion!
Hey! Kwa mshindi!
Can we give it up for the champion?
Tunaweza tukampigia makofi mshindi wetu.
Congratulations!
Hongera sana.
She gets a football.
Na wewe umepata mpira.
Are you ready for a little fun?
Mko tayari kwa burudani kidogo?
Were you here yesterday? Let me see if you were here yesterday.
Kama ulikuwepo jana, naomba nione mkono wako.
How many of you have been here for the first time? Today is the first time.
Wangapi wenu leo ni siku ya kwanza?
Oh, so many of you.
Wengi sana.
You will love this group.
Mtalipenda hili kundi hili.
Can you put your hands together
Unaweza ukapiga makofi
for Wazo
kwa Wazo